Ukitarajiwa kufanyika maeneo ya Kabuchai, Matungu, Machakos pamoja na wadi kadhaa, kampeni zimechacha katika maeneo hayo. Paul Kirobi na mseto wa taarifa hiyo.
Uchaguzi mdogo sasa ukitarajiwa kufanyika tarehe 4 mwezi Machi. Tayari tume ya IEBC imewapa vyeti wagombeaji mbalimbali katika uchaguzi wa wadi ya Hell's Gate na maeneo mengine nchini. Kwingineko, uamuzi wa kinara wa Ford Kenya Moses Wetangula pamoja na kinara wa ANC Musalia Mudavadi kupiga kampeni ya pamoja wakati wa uchaguzi hizo ndogo ni kuleta umoja baina ya jamii ya Mulembe. Wetangula anasema hawajasimamisha mgombea katika eneo bunge la Matungu baada ya maelewano na Mudavadi, huku chama cha ANC kikimpa tiketi ya moja kwa moja Peter Nabulindo katika eneo bunge hilo. Tofauti na eneo bunge la Kabuchai ambapo Ford Kenya imemsimamisha Joseph Majimbo Kalasinga kupeperusha bendera ya chama cha Ford Kenya. Tume ya IEBC tayari imemuidhinisha Joseph Kalasinga.
That what we talk about uniting is what we mean about uniting.
Tumechoka kusumbuliwa, watu kutusukuma, watu kutudharau, watu kututusi. Sasa lazima tuambie tumechoka na mukome.
Uchaguzi huo umeratibiwa kufanyika tarehe 4 mwezi Machi kulingana na kalenda ya IEBC baada ya kufariki kwa James Lusweti wa Kabuchai na Justus Murunga wa Matungu. Katika kaunti ya Uasin Gishu, tume ya IEBC imewaidhinisha wagombea 16 kutoka vyama tofauti tofauti katika kivumbi cha uchaguzi mdogo wa wadi ya Huruma ambao umeratibiwa kufanyika tarehe 4 mwezi Machi.
We have put in place measures to ensure that the Ministry of Health guidelines on the corona pandemic is observed.
Na katika kaunti ya Machakos, chama cha Uzalendo tayari kimemteua mwanaharakati Lilian Nduku Mwanzia katika kinyang'anyiro cha useneta, kiti ambacho tayari kimewavutia wagombea ikiwemo aliyekuwa waziri wa maji Mutua Katuku wa chama cha Maendeleo Chapchap cha gavana Alfred Mutua, aliyekuwa mkewe seneta wa awali wa kaunti ya Machakos Agnes Kavindu ambaye ni mwanachama wa Wiper, pamoja na mgombeaji anayeungwa mkono na naibu rais William Ruto, Abanas Ngengele.
I will be criticizing and or oversighting the government of Machakos County. I have done it for almost 5 years and I will continue to do it as a senator.
If you remember very well, the late Honorable Boniface Kabaka was very clear when it comes to this matter. He was very strong when it comes to matters of oversight. And I'm very happy that Lily is not only going for this seat after we lost our party leader and our good friend. She was also a good friend to Senator. They've worked several times in many other things. They have kept in touch in many matters.
Na katika wadi ya Kitise Kithuki katika kaunti ya Makueni, tayari kampeni za kisiasa zimefunguliwa baada ya wagombea kurudisha stakabadhi za ugombeaji kwa tume ya uchaguzi na mipaka ya IEBC. Msimamizi wa uchaguzi Ibrahim Guyo akisema kwamba tayari wamewaidhinisha wagombea 6 kati ya 8 waliojitosa kwenye kinyang'anyiro hicho.
And tomorrow we're going to have 2. And after that, we're going to have a campaign harmonized schedule where all aspirants will meet together with me. We arrange and so that they will do a peaceful campaign.
Paul Kirobi, TV47, Nairobi.
Kwingineko, baadhi ya wafanya